Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update za mastaa wote Afrika lakini na duniani kote. Bwana, unachotakiwa mambo mazuri mengi sana yanakuja katika chaneli yako hii hapa ya Kibabe. So unachotakiwa ukifanya ni kuhakikisha tu kwamba unakuwa karibu na mimi hapa ili uweze kupata kila kitu ambacho wewe unahisi kabisa usingeweza kukipata, lakini hapa bana utaweza kupata kila kitu ambacho ya kusema za ukweli kipo right, kipo safi, na wewe mwenyewe nina uhakika kabisa utafurahia, kwa sababu hakuna mtu ambaye asingeweza kufahamu kitu ambacho TanashaDonna Oketch nini kimemtokea ama kitu gani ambacho kinaendelea kuhappen. Lakini lazima ufahamu tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika mikono ya DiamondPlatnumz, lakini pia yakatokea yale ambayo yaliweza kutokea, hivyo mapenzi ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch kama vile akafikia mwisho na kila mmoja akaweza kumove on kwenye maisha yake. So TanashaDonna Oketch akaendelea na maisha yake, lakini DiamondPlatnumz akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo DiamondPlatnumz akabaki kuwa single, lakini akiwa bado amebaki na baby mamas wake watatu, nikimaanisha TanashaDonna Oketch, lakini Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto. Lakini ikaonekana pia kuna mvutano mkubwa sana kati ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Basi hiyo ikasemekana kwamba Zari the Boss Lady amekuwa na bifu na Hamisa Mobetto na kwa sababu ya pale ambapo Hamisa aliweza kuingilia kati penzi lake yeye na Baba T. Kwa hiyo Zari ndipo ambapo alikasirika na hakuweza tena kumsamehe TanashaDonna Oketch. Lakini bwana, kwa TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto wameonekana wakipendana na kila mmoja akiwa happy na mwenzake, kwa sababu inaonekana hawa watu wawili wote hawana tatizo na ni kama wameungana na wote wamekuwa wakikomentiana katika peji zao, wakifanya kila kitu. So bana, hapa juzi kati tu basi TanashaDonna Oketch aliweza kuposti picha yake kali sana, ambapo Hamisa Mobetto alikuja akasema baby I love you, yani aliweka baby afu akaweka kimoji fulani cha watu ambao wana macho yale ya love mawili, ambapo TanashaDonna Oketch naye akamwambia my Nutella pancake, yani hii ni keki fulani, yani kwamba amemuita Hamisa Mobetto kwamba yeye ni Nutella pancake, ambayo hii keki inajulikana utamu wake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo TanashaDonna Oketch ameamua kumuita Hamisa Mobetto hivyo. So tunajua kabisa Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch, lakini pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wawili hawa kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kutoka moyoni kabisa, na ndio maana hawa wawili wamekuwa wakipendana day after day. Bwana, mambo ni mengi sana, unaweza ukajiuliza vitu vingi sana, ni kwa sababu gani vimeweza kuhappen, kwamba imekuweje TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto waweze kupendana vitu kama hivyo. Lakini tu lazima utambue kwamba hawa watu wote ni watu ambao wako matured, ni watu ambao wanajielewa sana, na ndio maana vitu kama hivi vilivyoweza kutokea ama vilivyoweza kuhappen, basi sio kitu ambacho eti unaweza ukashangaa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakigombana hasa kwa upande wa kina dada, lakini at the end of the day wameelewana. Tumeona kabisa hata Wema na Kajala hakuna mtu ambaye angetegemea kama wangeweza kuelewana, lakini at the end of the day wameweza kuelewana. Na hivi ndivyo ilivyo, ama ndio tafsiri ilivyo ya wakina dada. Wakina dada ni watu ambao ni warahisi sana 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 kusamehe kuliko ambavyo inakuaga kwa wakina kaka. Wakina kaka inaweza ikawa ngumu kusamehe, lakini bwana, kwa upande wa kina dada hilo bwana lazima tuwape congratulations, kwa sababu ni watu ambao wenyewe wanasameheana. Lakini bwana, watu wengi TanashaDonna Oketch na Hamisa hawajawahi kukoseana wala hawajawahi kusameheana, bali wote wanaonekana kabisa kila mmoja akiwa happy na mwenzake na kila mmoja akiwa ameridhika kabisa na maisha ambayo anayoyaishi. Tumeona kabisa DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mahusiano kati ya baby mamas wote hawa wawili, nikimaanisha TanashaDonna Oketch lakini na Hamisa Mobetto, na watu wengi wakaamini kabisa ingekuwa ni vita kubwa sana ya Hamisa Mobetto Na TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja labda angetaka mwanae awe anaangukia kwa upande mmoja, lakini TanashaDonna Oketch amekuwa hajaliruhusu hilo hata kidogo, bali tu alichoamua kukifanya yeye ni kuhakikisha kwamba watoto wote wale ni wa DiamondPlatnumz na wote walikuwa wake wa DiamondPlatnumz, na yeye TanashaDonna Oketch alikuja wakati Hamisa Mobetto tayari ashazalishwa na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo haikuwa na maana yoyote ya yeye TanashaDonna Oketch eti kuweza eti kumwekea bifu Hamisa Mobetto au Hamisa Mobetto kumwekea bifu TanashaDonna Oketch. Ikaonekana huo ni kama ni utoto fulani hivyo. TanashaDonna Oketch akaonekana yeye ni matured enough well kuliko hata Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama yeye tumeona kabisa ni mtu ambaye ameweza kufanya vitu vikubwa sana, kufanya vitu vikubwa sana sana sana, na mpaka sasa hivi inaonekana kabisa Zari the Boss Lady anaona gere kwa vile ambavyo TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto wamekuwa wakipendana, na yeye kama yeye akibaki mwenyewe, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye anajimwamba fai, yani anajikuta yeye ndio yeye, lakini at the end of the day lazima ujue kabisa kwa Mungu hakuna kujimwamba fai. Mtu yoyote siku yoyote unaweza kuaga dunia na mtoto wako akalelewa na mtu yoyote ule. Kwa hiyo lazima uheshimu na kila mtu yoyote ambaye yupo katika dunia hii, kwa sababu you never know about tomorrow, you never know about few hours later. So lazima uwe makini sana katika kila vitu ambavyo unavyovifanya, na ndio maana tunaona kabisa TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto ni watu ambao wamelifikiria hilo kiundani na wakaona kabisa wale wote ni wazazi na wale wote wangeweza kuwa na maamuzi ya kuweza kuangalia watoto wa mtu mmoja, kwa sababu baba ni mmoja, kwa hiyo wale ni ndugu kabisa. Kwa hiyo kama wameweza kuunganishwa na baba yao na wote ni ndugu, basi haina budi kwa watu kama wale pale kuweza kuwa pamoja kabisa, yani kuwa pamoja na kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wataweza kumsaidia baba yao katika kukuza kampuni zao, kwa sababu tunajua DiamondPlatnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu vingi sana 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 day after day, lakini pia amekuwa akifanikiwa na vitu vingi sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho DiamondPlatnumz hakifanyi kwa nguvu. Yani ukiona tu DiamondPlatnumz ameamua kufanya kitu, basi ujue anafanya kitu kwa nguvu kabisa. So DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa na watu ambao wamekuwa wakibarikiwa kutokana na zile juhudi, lakini pia naye amekuwa na kamoyo kakusaidia. So TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto kusema za ukweli wameweza kuprovia watu wrong sana na wameweza kuwateka watu wengi na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kuwa maarufu sana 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 kuliko hapa sasa hivi. So mtazamaji wangu nikwambie tu unaweza kudrop comment yako hapo chini lakini pia usahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.